وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. صدق الله العظيم. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 44 kwenye sura yetu hii ya 4, aya ambayo imebadilisha au imetuondosha kwenye maudhui fulani na inatupeleka kwenye maudhui nyingine. Maudhui tunayoondokea nayo kwenye aya hii ni nafasi ya watu wa kitabu, wakimaanishwa Mayahudi na Wakristo, katika ujumbe aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba na wao ingawaje walikuwa na vitabu vilivyotoka mbinguni na ingawaje waliletewa mitume halali kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini haitoshi kusema wao wanacho kitabu tayari, wasilazimishwe kufuata kitabu chengine, wala haitoshi kwao kusema kwamba wao wanawakubali mitume waliotangulia, huyu mpya hawamuamini, hawamtaki. Walilazimika wamfahamu na wamtambue mtume huyu wa mwisho, na wanalazimika pia kuikubali risala aliyokuja nayo. Kwa hiyo Yahudi yoyote na Mkristo yoyote endapo hakuukubali au hakuutambua utume wa Muhammad na hakutambua uhalali wa Qur'ani kuwa ni kitabu kinachotoka mbinguni kama vitabu vingine vilivyoteremshwa, Yahudi huyu au Mkristo huyu hawi mtu wa peponi, kama ilivyothibiti katika hadithi sharif kwamba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule Bwana ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, yani Mwenyezi Mungu, la yasma'u bi min hadhihi al-ummati yahudiyan wala nasraniya, hatosikiapo habari ya utume wangu Myahudi yoyote wala Mkristo yoyote, thumma yamutu walam yu'minu bima ursiltu bihi, halafu akafa Yahudi huyo au akafa Mkristo huyo hakuyaamini yale niliyotumwa kwayo, illa kana min ashabi nari, isipokuwa anakuwa ni katika watu wa motoni. Kwa hivyo Yahudi asipoamini Qur'ani anaenda motoni, na Mkristo asipoamini Qur'ani kuwa ni kitabu halali kinachotoka kwa Mungu mmiliki wa ulimwengu huu anakwenda motoni. Haitoshi kusema mimi madam nimeshaikubali Taurati si lazima niamini na hichi. Taurati pia ni kitabu cha Mungu, na Taurati ni kitabu kinachoongoza watu kwenye njia iliyonyooka sahihi, lakini masala ya wakati, wakati wa Taurati umepita, sasa ni wakati wa kufuatwa kitabu hiki. Aya yetu hii 44 inasema, alam tara, hivi huoni, ila alladhina, kuwaona wale watu ambao utu nasiban min alkitabi, Wamepewa sehemu ya kitabu. Taurati ni kitabu kamili cha Mwenyezi Mungu na Injili ni kitabu kamili cha Mwenyezi Mungu. Taurati ikapewa Mtume Musa alayhi salam na Injili akapewa Mtume Isa alayhi salam. Ni vitabu halali na ni mitume halisi waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu ameviita vitabu hivyo nasiban, ni sehemu, kwa sababu ummul kitab, kitabu mama ni Lauhul Mahfudh, kitabu ambacho kutoka hapo ndo huwa panaletwa ufunuo kwa mitume zama mbalimbali. Kwa hiyo Lauhul Mahfudh ndo kitabu cha Mwenyezi Mungu chenye maandiko yake yote. Qur'ani ndo kitabu cha mwisho. Kwa hiyo kimesarifiwa vizuri, kimefanyiwa compilation, kikajumuisha mambo yaliyozungumzwa kwenye vitabu vyote vilivyotangulia. Na ndio maana utakuta kwenye Qur'ani humu mnazungumzwa habari za kuanzia Adam mwenyewe mpaka mwisho wa ulimwengu, mpaka mambo ya motoni na peponi. Kwa hiyo amefanya majumuisho, akaweka kitabu ambacho hiki ndicho kitakachokuwa kimeyatimiza yaliyoachwa achwa yote katika zama tofauti tofauti. Humu sasa yamekuja kwa ukamilifu wake kitabu cha mwisho. Kwa hiyo wale wamepewa sehemu ya kitabu wanajivuna, wanakufuru, wanakuwa jeuri, halafu wana khiari bora wapate dunia, akhira waikosele mbali, kwa sababu ya matakwa yao na matamanio yao wenyewe binafsi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, na haya anayoambiwa mtume anaambiwa kila anayemwamini mtume. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, huwa shangai hawa watu waliopewa sehemu ya kitabu, yashtaruna dalalata, wananunua upotovu, wayuriduna an tadhillu sabil, na vile wao walipoamua kuununua upotovu wanataka na nyie nyote mkosee njia, pamoja na kwamba wao hawataki njia yenu kupita ya kwenda peponi, hawaridhiki na nyinyi mkaipita pia, wanataka na nyinyi mpotee, mkosee. Wallahu a'lamu bi'a'daikum, Allah anawajua vizuri maadui zenu. Wakafa billahi waliya, lakini Allah anatosha kuwa ni msimamizi kwa atakayetaka kusimamiwa na yeye, anatosha Mwenyezi Mungu. Wakafa billahi nasira, na Allah anatosha kuwa ni mtetezi au mwokozi kwa yule atakayetaka kutetewa au kuokolewa na yeye. Anatosha Mwenyezi Mungu kumnusuru mja wake kutokana na vitimbi vya mashaitani wa kijini na wa kibinadamu wanaopenda wampoteze njia. Atakayetaka kusimamiwa na Allah, basi anatosha Allah kuwa ni msimamizi wake. Allah tunamuomba atujalie na sisi tuwe chini ya hifadhi yake, nusura yake, mwongozo wake, usimamizi wake. Maana dunia hasa kwa zama hizi ngumu mno, mtu kusibu kukaa katika hidaya kwenye mwongozo ni tabu, kazi, lakini Allah anatosha. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Min alladhina hadu, aya inayofuata ya 45, aya ya 40 hiyo tulosoma ilikuwa ni 44 na 45. 46 inasema min alladhina hadu, katika watu ambao wamejichagulia dini au mila ya Kiyahudi, wale waliojiita sisi ni Mayahudi. Yuharifuna alkalima, wanafanya makosa ya kubadilisha badilisha maneno, kuyagurisha gurisha maneno, amma wadhihi, wakayaondoa kwenye nafasi zake. Yani katika aya kutakuwa kuna neno wao hawakulipenda, wakasema hili tuliondoe, tusilisome hivi, tulisome vingine.
au neno hili tuondoe, tuweke neno fulani, litakuwa lina maana inayolingana na hii, lakini sio totally kwa maana hii. Kwa hiyo wanafanya ufundi wao mpaka kwenye kitabu cha Mungu wanamrekebishia rekebishia mambo, ondoa neno hilo, weka hili, aya hiyo futa, weka hii. Alichotaka Mungu kinaondoshwa, watu wanaweka kile wanachoona hiki bora zaidi. Kwa hiyo inaitwa ni tabia ya tahrifu, kubadilisha badilisha au kurekebisha rekebisha mambo ndani ya kitabu cha watu, sio chao. Yuharifuna alkalima, wanayapotoa maneno, amma wadhihi, wakayaondoa katika mahala mwake. Wayakuluna, kesha wanasema sami'na wa asaina, tushasikia hivi alivyosema Mtume, lakini sisi hatukubaliani navyo, tunakataa. Sisi waumini tumeambiwa tuseme sami'na wa ata'na, tumeshasikia alivyosema Mola wetu na tuko tayari kutii, tutatekeleza. Wao Mayahudi wanasema sami'na wa asaina, tushasikia lakini sisi hivi hatutaki, tunaona bora tufanye hivi. Wasma ghaira musma'in, na wanakuwa ni wasikilizaji wazuri wa vitu ambavyo hawakupaswa wavisikilize, yani walivyopaswa wavisikilize na wavifanyie kazi vya Mwenyezi Mungu, wao wanavisikiliza, wanasema sisi havikuturidhisha, tunavikataa. Lakini kuna vingine wala si vya Mungu, wao wanavisikiliza kwa maana ya kuvisikiliza, na ndivyo wanavyovithamini na wakavifanyia kazi. Waraina layyan bialsinatihim, na wanasema kumwambia kiongozi wao mtume wao raina layyan bialsinatihim. Ilo neno raina wanalisema kwa matamshi ya kupotosha ndimi zao ili lilete maana mbaya. Wata'anan fi dini, na wanalitumia ili neno vile wanavyopotosha ndimi zao liwe ni neno la matusi, kuitukana dini. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na, kama wangelikubali kusema tumesikia na tutatii. Wasma wanzurna, wakasema tuko tayari kusikiliza, kwa hiyo tuangalie au tuongoze. Wakamwambia kiongozi wao, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni kheri kwao. Wa aqwam, na ingekuwa ndo wamefanya jambo lililo mahala pake, wangekuwa wako kwenye msimamo. Walakin, lakini ni kinyume na hivyo kilichotokea, laanahumullahu, Allah amewalaani, yani kawafukuza katika rehema zake, hawapendi, kawakasirikia. Bikufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao. Fala yu'minuna illa qalila, kwa hivyo watu hawa hawaamini isipokuwa kidugu mno. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Lamma dhakara ta'ala shay'an min ahwali al-kuffari fil akhirah, baada ya aya tulizomaliza kututajia Mwenyezi Mungu mtukufu sehemu katika vituko au hali zitakazotokea kwa makafiri akhira, katutajia kidogo nini watapata watu waliokufuru. Wa annahum yatamannawna law tusawwa bihimul ard. Tumesoma huko nyuma aya inayotusimulia kwamba leo wanacheka makafiri duniani, leo wanafanya inda na fujo duniani, lakini siku watakapokuja kuona ukweli, watakapokuja kupewa matokeo ya fujo na inda yao, watatamani bora wafe, wazikwe, ardhi iwasawazishe, wasifufuliwe tena wakawa hai juu ya mgongo wa ardhi. Siku ya Kiyama watatamani hivyo. Wala yaktumuna Allaha haditha, wala hawana uwezo wa kumficha Mwenyezi Mungu wakazungumza maneno ya uongo ili Mwenyezi Mungu ababaike, ashindwe kuhukumu kwamba mimi nimeletewa ripoti, mja huyu kafanya hivi, mbona anakataa, mbona analeta ushahidi mwingine?
Ukafikiri labda Mungu atachanganyikiwa kwa sababu siku nyingi zimepita, mambo mengi yamemchanganya, kasahau labda. Anasema ana kumbukumbu kamili, tena zimetunzwa vizuri na taarifa sahihi, vielelezo vya kutosha anavyo vya kufanya uadilifu katika hukumu. Hakuna mtu anayeweza kumdanganya au kumficha jambo Mwenyezi Mungu. Tumesoma hayo katika aya zilizopita. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida, itakuwaje hali ewe mtume wetu siku ambayo kila umma tutauletea shahidi wao na wewe tutakuleta kuwa ni shahidi wa umma wako huu. Fikiri hali itakuwaje? Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru wa asau rasula, au tawaddu alladhina kafaru wa asau rasula, watatamani watu ambao duniani waliukataa mwenendo halali wa dini ya Mwenyezi Mungu na wakaenda kinyume na mafunzo ya mtume aliyetumwa kwao. Watatamani watu wa aina hii siku hiyo, lau tusawa bihimul ardu, lau ile ardhi ingesawazishwa juu yao, wao wawe ndani ya ardhi na juu ardhi ipigwe mfuto, wawe hawajulikani. Watatamani hivyo. Wala yaktumuna Allaha haditha, lakini haiwi hivyo kama watakavyotamani. Waliahidiwa watafufuliwa, watakumbushwa walioyafanya, watalipwa. Kwa hiyo watafanyiwa ukaguzi, tathmini, hisabu na malipo. Na wakati wa kuendeshwa mashtaka hayo, wao wenyewe washtakiwa hawatakuwa na uwezo wa kumdanganya au kumficha Mwenyezi Mungu habari yoyote. Baada ya kujulishwa hayo, aqabahu, amefuatisha Mwenyezi Mungu katika aya hizi zinazofuata, bidhikri ma alaihi alyahudu min alkufri waljahudi. Aya hizi zinatutajia tabia walionayo Mayahudi ya kwamba wanapenda wao kukaa katika upande wa kumkufuru Mwenyezi Mungu, na ile haki iliyoletwa kwa mitume wao wameipinga. Wameipinga haki aliyopewa huyo mtume wao anayemtambua Musa, wakaikataa na haki aliyopewa mtume ndugu yao pia Isa, na hii iliyotoka nje ya kabila yao nayo ndo wanaifanyia inda. Kwa hiyo hawana la kheri ta moja walilofanyiwa wao, wakalipa shukurani. Al-ayatu, aya tadhkuru ma alayhi alyahudu, inatutajia ile tabia, mila, dasturi walionayo Mayahudi. Min alkufri, tabia yao ni kukufuru kila lililotoka kwa Mungu, waljahudi, na kulipinga, wao hawalikubali, hawalikubali. Watakdhibi, na kulikataa, wanasema ndiyo unasema hivi, tushakufahamu, lakini sisi hivi hatutaki. Ndo tabia yao Mayahudi, wana tabia hiyo, kukufuru, kupinga, kukadhibisha biayati llahi, aya za Mwenyezi Mungu. Thumma dhakara, kisha Allah akataja baada ya kututajia tabia ya Mayahudi, dhakara taifata.